Hapo katika ardhi nikakupeni jina nyinyi makhalifa wangu, mutaniwakilisha kuyasimamia na kuyaendesha mambo yaliyopo ardhini. Lakini kwa sababu nyinyi ni makhalifa wawakilishi wangu, muongozo kamili wa kuyafanya mambo ya ardhini utoke kwangu mie, sio mubuni wenyewe. Tunafahamiana? Inna sa'yakum la shatta, hakika utendaji wenu kama wanadamu unatofautiana tofautiana sana. Tofauti vipi? Kwanza wanawachuoni wanatuambia Allah naye huapa anapotaka kuthibitisha jambo au kulipa uzito, kama sisi ambavyo tunaapa tunapotakiwa tuthibitishe jambo au tulipe uzito. Unaapa yamini, kwa mtu anayejua thamani ya yamini atajua huyu jamaa yuko serious, kaapa, kakubali kuapa. Ndo maana ya kiapo. Adatul qasami taakidul kalami, ada ya kula kiapo mtu, kwa sababu kiapo kinahitajika kithibitishe uzito wa maneno yatakayofuata baada ya kiapo au usahihi wake. Hapa kama kweli unaapa, basi hapo mtu anayejua thamani ya yamini anakubali moja kwa moja. Sasa sisi viumbe tunaapa, na muumbaji wetu naye aliyetuumba katumia utaratibu huo huo, na yeye anaapa. Anaapa anapotaka kuonyesha jambo fulani analoliapia, kalipa uzito maalum, na nyinyi mlipe uzito. Kwa hiyo kaapa kwa usiku, akaapa na mchana. Wanawachuoni wanasema hikma ya kuutumia usiku na mchana hapa kwa hilo aliloliapia ni kwamba usiku na mchana ndiyo envelopes, bahasha zinazokuwa zikapeki amali zetu tunazozifanya. Kila siku moja inayokwenda kwa Mungu, ikishamalizika ile siku, kuna ukurasa maalum kwenye folda lako, kwenye mafaili yako unaoandikwa siku ile wewe umefanya nini. Ripoti ya kila siku ina ukurasa wake kwenye faili lako. Leo ni Jumapili kwa mfano, leo ni tarehe kadhaa ya mwezi kadhaa ya mwaka kadhaa. Kwa hiyo wewe umeishi miaka mingi, hata ukisikia neno Jumapili linajirudia rudia, lakini Jumapili ya leo haifanani na Jumapili iliyopita nyuma, wala haitofanana na Jumapili ijayo mbele. Kila siku moja ina habari yake maalum, imewekewa ukurasa maalum. Kwa hiyo